Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, moja katika funzo kubwa tunalipata katika Qur'ani, yale malezi aliyokuwa akiwalea Allah subhanahu wa ta'ala masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na yale walikuwa akiwafundisha katika ayati zilizokuwa zikiteremka. Kuna mambo fulani tunajifunza ndani yake. Moja ni muhimu sana unaposoma katika sura Al-Hujurat. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu, an-nida lilmu'minin, wito kwa waumini walioamini wakamkubali Allah kwa ni yeye ni muumbaji wa peke yake na anastahiki kuabudiwa na kutiiwa. Kwa hivyo wao wana makan khas inda Allah, wana cheo maalum kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu anawaita kwa majina mazuri mazuri. Moja mfano ya ayyuhalladhina amanu, naja wito mwingine anaita ibadur rahman, qul ya ibadiya alladhina asrafu anfusahum, waja wangu. Na kwa hivyo wito huu katika sura Al-Hujurat, kama utachunguza nini makusudio hasa ya ayyuhalladhina amanu, aya mwanzo katika sura Al-Hujurat, la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha samiun alim. Funzo la mwanzo hilo kwamba ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, yafuateni haya ninayokufundisheni, mjichunge katika tabia zenu, msikiuke mipaka. La tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, msitangulize lolote mbele ya maneno ya Allah na mbele ya maneno ya Mtume. Hata wakati masahaba walikuwa wakati mwingine wanachomoka kidogo, wanatoka katika nini, kasema Umar kadha kadha kadha, kasema Abu Bakar kadha kadha, na Ibn Abbas anaambia bas qala Rasul kadha kadha kadha, Mtume kasema hivi. Wale shika, lakini Abu Bakar kasema, lakini aqulu lakum qala Rasul wa anta taqulu qala Umar wa qala Abu Bakar, nakwambia ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema. Kwa hivyo kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam lazima lipewe heshima. Ndio ikaja pia katika kauli la tuqaddimu, msitangulize lenu mkaliona lenu ni bora mbele ya kauli ya Mwenyezi Mungu, mbele ya kauli ya Mtume, msiliweke lenu mbele. La tuqaddimu, msikadimishe, yani msiweke mbele mkaacha ya Allah nyuma, mkaacha maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam nyuma. Ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday, bimaana mbele, mkaona yenu bora, haya mkaacha mbali. La tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi, mbele ya maneno ya Allah na mbele ya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah. Na hapo hapo nahimizwa mcheni Mwenyezi Mungu ili muyafate hayo mnaoamrishwa. Mcheni Mwenyezi Mungu ili mpate kumwogopa zaidi, mkazuia yenu msiyaseme. Halafu inakuja funzo la pili katika aya ya pili ya sura Al-Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi. Ya ayyuhalladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi wala tajhar lahu bilqawli kajahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Ya pili, anahimiza watu kwamba wasije wakapaza sauti zao. Yenye mlioamini, ya alladhina amanu la tarfa'u aswatakum, msipazishe, msiinue sauti zenu, fawqa, juu ya nani? Juu ya sauti ya Mtume, fawqa sauti nabii. Na pia ilipokuja wala tajharu lahu bilqawli, tena msikae wakati unazungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, unataka kuonesha hoja yako na maneno yako na fikra zako bora kuliko zake. Yeye kasema neno na wewe ukapandisha lako, na yeye kasema na wewe ukapandisha.
Unataka kushindana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, unataka kushindana na yule Allah aliyosema anasema nini? Wama yantiqu anil hawa, hazungumzi kwa matamanio yake tu. In huwa illa wahyun yuha, hii ni wahi ulioteremka. Nataka kupazisha sauti yako, nataka kuinua sauti yako. Mnapokuwa nyewe wenyewe kwa wenyewe, pazisheni sauti kwa kusemeza kwa sauti kubwa, wewe pandisha zaidi. Ya alladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sauti an-nabi, yani unapokuwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, shusha sauti yako kabisa, la isimkurubie sauti yake wala isimpite, bali iwe daima chini, kwa sababu ishakuja la tarfa'u aswatakum, msiinue sauti zenu, fawqa, juu ya nini? Sauti nabii. Kwa hivyo ina maana kwamba nini? Hata kuwa sawa basi mjichunge pia, bali iwe daima iwe sautun khafit, sauti ya chini kabisa. Wala tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabii wala tajharu lahu bilqawl, kujahiri naye kwa kauli, yani kusemezana kwa sauti kubwa. Na watu wanapokuwa wanasemezana kwa sauti kubwa, inakuwa mara nyingi wanabishana na wanashindana, kila mmoja atakuonesha yale wanayosema yeye ni sahihi na mwenzie si sahihi, kwa sababu unapokuwa hamna mashindano katika mazungumzo, sauti hazipazwi, hazi sauti kubwa. Wala tajharu lahu bilqawli, ka mfano wa nini? Kajahri ba'dhikum li ba'd, kama vile mnavyokaa mkazungumza nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Kwa nini anasema kama mtafanya hivyo mnaweza mkaharibu amali zenu, an tahbata amalukum wa antum la tash'urun, mtaharibu amali zenu na nyinyi hamhisi kama mnaharibu amali zenu. Na kwa hivyo ilikuwa funzo kubwa kwa masahaba. Kuna masahaba wamekaa nyumbani hawaendi, wenye imani nzito, wanaona sauti zao si kubwa sana, lakini anaogopa sije nikapaza sauti na aya inakataza, nikaja nikaingia katika watu walioharibu amali zao. An tahbata amalukum, mkaja mkaharibu amali zenu, wa antum la tash'urun, nanyi wala muhisi kama amali zenu zinakwenda ovyo, mnakosa thawabu katika amali zenu zote. Kwa hivyo kuna watu wamekaa nyumbani hawaendi, wanaogopa nini? Mimi siku moja nilipaza sauti mbele ya Mtume sasa, na mimi siwezi kucontrol sauti yangu. Kuna watu wana sauti very high pitch, sauti akisema kali mpaka masikio unaziba, yuko chini yako, kali sana sauti za watu wengine. Naam, natural inakuwa. Lakini sasa kwa mtu ambaye anapiga kelele mara nyingi kwa kutaka kushindana, sisi mara nyingi tunaposema kwa sauti kubwa, malengo nini? Kuonesha pointi zako ni muhimu, kuonesha sauti yako ni muhimu. Mwenzio si chochote si lolote, fikra zake si lolote, si chochote si lolote. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu anawafundisha masahaba, bali wanafundisha Waislamu wote mpaka siku ya Kiyama, kwamba jambo la kupaza sauti, baada ya kwamba jambo la kutanguliza lako mbele ya kauli ya Mwenyezi Mungu na kutanguliza lako mbele ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mnaharibu amali zenu, na msipaze sauti mbele ya sauti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bimaana kwamba msipaze sauti mkaleta lenu fikra yenu mkasema hii hadithi si sahihi, ipuza mbali hadithi lete yako unaona sahihi, amali zitaharibika. Antahbata amalukum wa antum la tashurun. Alafu Mwenyezi Mungu anatuambia innal ladhina yaghudhuna aswatahum inda rasulillahi ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun adhim. Innal ladhina yaghudhuna aswatahum inda rasulillah, hakika wale ambao wanashusha sauti zao, hawapaishi sauti, wanasema kwa sauti ndogo, yaghudhuna aswatahum, pale wanapokuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, inda rasulillah, ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Mwenyezi Mungu hao amewatesti wakaona kwamba wenye ucha Mungu. Kwa hivyo moja katika sababu za ucha Mungu na kukuza ucha Mungu katika nafsi ya mtu ni kuto kutanguliza lako mbele ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuto kutanguliza lako mbele ya amri inayokuja katika Qur'an.
Ilipokuja la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasuli wattaqullah, msitangulize mbele ya maneno ya Allah na mbele ya maneno ya mtume wake, na mumche Mwenyezi Mungu. Panatakikana takwa ili muweze kuweka heshima kubwa maneno ya Allah, ili muweze kuweka heshima kubwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hapa innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah, hakika wale ambao wanashusha sauti zao wanapokuwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ulaika hao, ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, hao Mwenyezi Mungu amewatia katika mitihani wakaona kwamba hawa wana takwa katika nyoyo zao, kwa hivyo hawapazi sauti zao, wanatekeleza yale maamrisho, hawapandishi sauti. Ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa lahum maghfiratun wa ajrun adhim, lahum maghfiratun wa ajrun adhim, watapata maghfira kutoka kwa Mwenyezi Mungu, watapata ajru kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Hapa huyo sahaba alikuwa akijificha akasema mimi siendi, pengine amali zangu zishapotea, akakaa analia mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam amuuliza yuko wapi fulani? Kaambia fulani anajifungia kwake, imeshuka aya hizi, kaogopa, kaona yeye ndio miongoni mwa watu wanapaza sauti, kwa hivyo anaogopa amali zake zisiharibike, anajifungia nyumbani haji. La la la, yeye sio wa kuambiwa na haya, sio yeye alikusudiwa. Akaenda kaitwa bwana, itwa bwana, wewe huwezi kuwa mnafiki, huwezi kuwa naam. Kwa hivyo hapa maneno haya tukiwa tunajifundisha katika aya hizi, tunajifundisha jambo gani? Jambo la kupaza sauti mbele ya wenzio, na mfano mkubwa kwamba kupaza sauti mbele ya kauli ya Mwenyezi Mungu, mbele ya hadithi ya Mtume, kuinua sauti masahaba mbele ya Mtume wakiwa mbele ya hadhari yake. Na katika tabia njema ni kwamba kushusha sauti ni katika tabia nzuri, ni aina ya tawadhu ya mtu, hamna kiburi, takaburu. Ukitaka kuondoa takaburi yako ukae ukapaza sauti. Na kuna watu walikuwa wanakuja kupiga kelele, ya Rasulullah, ya Rasulullah, amepumzika kailula, usingizi wa mchana wa saa hivi apate kupumzika kwa ajili ya kupata nguvu ya kusimama qiyamul layl. Wanakuja wanamgongea mlango, wanamuita ya Muhammad, ya Muhammad, ya hivi na hivi. Na wengine walikuwa wanafiki. Ndio aya alafu inaendelea akasema innal ladhina yunadunaka min wara'i alhujurati aktharuhum la yaqilun. Innal ladhina yunadunaka min wara'i alhujurati aktharuhum la yaqilun, hakika wale wanaokuja kikuita kwa sauti kubwa katika vyumba vyako kwa nyuma, hawa hawatumii akili. Aktharuhum la yaqilun, wengi wao hapimi. Walau annahum sabaru, lau wangelisubiri hata takhruja ilaihim, mpaka ukawatokea nje wakati kusali al-asr, lakana khaira lahum, ingelikuwa bora kwao. Hata yote hayo, Allahu ghafurur rahim, na Mwenyezi Mungu mwingi wa maghfira, mwingi wa rehema. Katika haya halafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufundisha kwamba waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah, kisha kata kauli Mwenyezi Mungu, kisha toa amri yake kwamba msipandishe sauti zenu, msiabudu, msimwabudu ila Allah tu, wa bilwalidaini ihsana, na wazee wafanyeni wema. Imma yablughanna indaka alkibar ahaduhuma au kilahuma, watapofika utu uzimani mmoja wao au wote wawili wako kwako watu wazima wanataka msaada wako, fala taqul lahuma uffin. Ukilinganisha kule usipaze sauti mbele ya Mtume, ukilinganisha watoto wanaambiwa mbele ya wazee wao, mama yao na baba yao, hata ile neno uff uff, neno kuonesha na huyu bwana mzee ana kila mara anatuma na hachoki naye, lete hichi lete hichi lete hichi. Waseme watoto hayo wanashindwa kusema, lakini uff wanasema. Uff ni neno dogo kabisa la kuonesha umechukizwa, haujapendeza, haujapendezewa na yale eh? Wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Akishaona yeye anafanya kazi, wazee wamejikalia nyumbani, yeye ndo anawapa pesa, yeye ndo analia vitu, wanakaripia, wanatoa maneno makali. Wala tanharhuma, msikae mkawakaripia na kutoa maneno na kuwatukana na Wengine mpaka kuinua mikono yao na kuwapiga, astaghfirullah. Waqul lahuma qawlan karima, mwambie maneno mazuri. Bali wakhfid lahuma janaha dhulli min rahma, hata mshushe bawa wa rehma juu yao. Yani nini? Muwe wenye kuwarehemu wazee hawa na muwe mnaombea dua. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Sasa ukitazama aya kama hizi, ikiwa mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tunakataza kutusiinue sauti, na huku mbele ya wazee wako usipaze sauti, wala usiwaambie hata neno la kuonesha jeuri au kuonesha kwamba umekasirika au umekereka. Hata pia uwe unaombea dua, uwe uwashushie rehma. Mbawa za rehma bi maana nini? Wewe unarehemu sana na kuonea huruma. Haya yote dalili ya kuonesha kwamba nini? Kwamba haya ni mambo ambayo dini yetu inatufunza. Mwenye kupaza sauti kibri, mwenye kupenda kusema maneno na kuona yeye ndo rai yake tu, hataki kusikiza wengine, katika kibri.